A'dhamul bala'u ma'a a'dhamul jazaa. Inna tumekosa subira au tunayo? Kwa maana kwamba tumekosa nini? Subira. Tumemkadhibisha Mwenyezi Mungu aliyosema ma kana Muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulillah, mwisho wa khatamin nabiyyin. Mtume wa mwisho ni Muhammad peke yake. Iwaje wewe leo unashawishika kwa madhila yaliyokupata katika biashara yako au katika maradhi yako, unamfuata mtu anayejiita mtume, unakwenda kuipinga Qur'ani, unakwenda kumpinga Mungu, alafu unakuja unaswali. Kisingizio cha aina yoyote utakachokileta hapa kikubaliki. Hata kama unasema mimi sijahitaji bwana, mimi nimekwenda kule kwa sababu tu na shida zangu, mimi shida zangu zote zimeondoka, narudi kwenye dini yangu kama kawaida, haikubaliki hata kimoja. Huwezi kukubalika. Wewe unamfanya nabii mwingine wakati mtume ndio nabii wa mwisho. Mwenyezi Mungu ameleta duniani mitume 124,000. Basi na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Hawezi kutokea mtume tena katika Waluguru, katika Wamatumbi, katika Wangindo, katika Wangoni, katika kabila lolote lile. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tukumbushane kidogo kisa ambacho kimewekwa katika Qur'an. Malengo hajafikia, na waona wakusanyaji pesa, bado pesa zipo kidogo. Shehe, endelea tukupita tena kama tulivyoongea inshallah, kwa baraka ya Ramadhani kila mtu anataraji alipe thawabu. Kwa hiyo tutapata hizo pesa ambazo tunazitarajia na tutafanya jambo letu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kisa katika Qur'an. Na hakukiweka katika hiki kisa katika Qur'ani kama vile yawe maonyesho au tucheke au tuhuzunike tu. Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, wadhkur abdina Ayubu iznada rabbahu. Anaambiwa mtume wakumbushe habari za mja wetu Ayubu pale alipoomba dua, kwa maana ya kunadi kwa Mola wake kwamba nini, ania masni sheitani binasbi, kwamba mimi sasa yamenikuta majambo ambayo kwamba nimesalitiwa na sheitani napata tabu. Ayubu ni mtu, lakini Mwenyezi Mungu baadaye akampa utume. Ayubu anaitwa Ayubu ibn Iyas ibn Ishaka, mjukuu wa mzee Ishaka. Baba yake Ayubu aliishi Sham pale. Riwaya inatuambia kana rajulun kathira min almali, alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, mashamba, wanyama, mifugo kadha wa kadhaa, ngamia, alikuwa akimiliki mpaka nyumbu. Baba yake Ayubu katika ardhi ya Sham kwa wakati wa uhai wake hapajatokea mtu mwenye mali nyingi kumzidi mzee Iyas ibn Ishaka, baba wa Ayubu. Ayubu alayhi salatu wasalam akiwa ni mtoto wa huyu mzee, mtoto wa mzee, mjukuu wa mzee Ishaka, akaishi katika ule mji na baba yake. Falama mata, alipokufa baba yake Ayubu, intikalu mali, ile mali ilihama ila Ayubu alayhi salatu wasalam, ikahamia kwa Ayubu. Ayubu akawa na utajiri wa kurithi. Lakini Ayubu, riwaya inatuambia kana rajulun akilan nadhifan haliman hakima, alikuwa ni mtu mwenye sifa ya akili nyingi, alikuwa msafi, alikuwa mpole, alikuwa mtu mwenye hekima. Kwa hiyo mtu mwenye hekima na akili akilisi mali, ile mali huwa inaongezeka. Sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye akili yake haifanyi kazi vizuri, akilisi mali, mali inapungua na inaisha kabisa. Mtu mwenye akili na hekima akilisi mali, mali ile inafanyaje? Inaongezeka. Riwaya inasema fatazawaju Rahma binti Afraimu ibn Yusuf, alimuoa mwanamke anaitwa Rahma binti Afraimu ibn Yusuf. Huyu mke naye ni mjukuu wa Nabii Allahi Yusuf. Riwaya inatuambia kwamba huyu Rahma alipewa nusu ya uzuri wa babu yake, kama tunavyotambua kwamba Nabii Allahi Yusuf ndio kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu kampa umbo zuri. Yasemekana kwamba hajatokea Mwenyezi Mungu kumpa uzuri mtu mwingine kumzidi nani? Yusuf. Kwa hiyo Rahma akapewa nusu ya uzuri wa babu yake Yusuf. Farafa Allahu, akanyanyua Mwenyezi Mungu kwa Ayubu na yule mkewe ithna ashara batana, matumbo 12. Nikisema matumbo 12 nyinyi watu wazima si mnaelewa? Matumbo 12. Wa fi kulli batana dhakara wa untha, katika kila tumbo moja alipatikana mtoto mwanamke na mwanaume. Katika kila tumbo moja alizaliwa mtoto mwanamke na mtoto mwanaume. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabaasa Allahu rasula ala qaumihi, alimfanya mtume sasa. Wakati huo wote alikuwa bado si mtume. Baada ya hapa sasa Mwenyezi Mungu akampa utume, fabaatha Allah, akampa utume. Ayubu akawa sasa ni mtume kwa familia yake, kwa jamii yake iliyomzunguka pale. Fabana lahu masjida, akajenga msikiti, akawa Ayubu anafanya ibada, ni mtu mwenye mali nyingi. Ayubu alayhi salatu wasalam alikuwa ndio kimbilio la watu wa Shamu. Watu wote wa Shamu walikuwa kimbilio lao wapi? Kwa Ayubu. Lakini Ayubu ndio mtu wa kwanza kuasisi mfuko wa kusaidia mafukara, mayatima, wajane, watu wasiokuwa na uwezo, watu wenye mahitaji maalumu. Ayubu ndio mtu wa kwanza kuasisi mfuko ambao kwamba ulikuwa unasaidia wanyonge, mafukara, mayatima, madhaifu. Kwa hali hiyo, Ayubu alikuwa ni mtu mwenye marafiki wengi na alikuwa ni mtu anayependwa na watu. Lakini lingine, Ayubu alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu alimjalia kiwiliwili chake kuwa strong. Alikuwa Ayubu ni mtu mwenye afya nzuri, si kama mimi hivi nikipishana na Sabitela anaondoka. Ayubu alikuwa mtu mwenye afya yake nzuri. Kwa hiyo Ayubu Mwenyezi Mungu alimruzuku katika namna hiyo. Alipomruzuku katika namna hiyo, fahasada Ibilisa, Ibilisi akamfanyia husda Ayubu. Faarada Ayubu akataka, nani Ibilisi akataka an yufsida ahadi darihim, amharibie Ayubu mji wake mmoja, kwamba Ayubu awe dunia kakosa kabaki na ahera, ama awe dunia kapata ahera kakosa, ama miji yote miwili dunia akose na ahera akose. Ibilisi akawa na lengo hilo. Sasa riwaya inasema kwamba dhalika zamani, wakati huo Ibilisi laana Allahu kana yas'alu ila samai saba waqafa biai ma kana shaa. Ibilisi alikuwa anapanda mpaka mbingu saba, kisha anaenda anasimama sehemu anayoitaka, anaongea na Mwenyezi Mungu. Sasa siku katika masiku Ibilisi alipanda kwenda kwa Mwenyezi Mungu, namna alivyotaka kumfisadi nani? Ayubu, kumfanyia usaliti Ayubu ili zile neema ziondoke na muasi Mwenyezi Mungu ikiwezekana. Swala la Rasulullah. Ibilisi alilaaniwa na Mwenyezi Mungu alipopanda. Mwenyezi Mungu yeye ya'lam ma tabduna wa ma kuntum taktumun. Mungu anajua yaliyodhihirishwa na anajua pia yale yaliyojificha. Hivyo basi Mwenyezi Mungu alipomuona tu Ibilisi ashajua kwamba lengo lake Ibilisi anakuja kumsaliti Ayubu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kabla Ibilisi hajawa na neno la kusema, aliulizwa na Mwenyezi Mungu, "Ee Ibilisi uliolaaniwa, umemuonaje mja wetu Ayubu namna tulivyompa rehma na neema?" Ibilisi akamwambia, "Ee Mwenyezi Mungu, Ayubu anakuabudu wewe na anakushukuru wewe, lakini sababu kubwa Ayubu umempa wasaa duniani, ana mali nyingi, afya yake nzuri, ana watoto, watoto wake ni wenye akili. Kwa vipi asikuabudu wewe? Lazima kuabudu na kushukuru wewe. Lakini lau kama Ayubu usingalimpa vitu hivyo, asingeli kushukuru wala asingeli kuabudu." Swala Rasulillah. Mwenyezi Mungu anamwambia Ibilisi kwamba kadhabti, wewe ni muongo. Mimi namjua Ayubu kwamba hata kama nisingempa hizo neema bado angeendelea kunishukuru na angeendelea kuniabudu. Ibilisi akaomba chance, akamwambia na kuomba Mwenyezi Mungu unipe ruhusa mimi nipate fursa ya kwenda kumsaliti Ayubu, alafu tuone kama kweli ataendelea kukuabudu. Ibilisi akapewa na Mwenyezi Mungu. Mungu kamwambia na kuruhusu isipokuwa moyo wake na ulimi wake, hivyo siwezi kuruhusu uzifanyie usaliti. Sawa Rasulullah. Unajua ni vipi kwamba moyo wa Ayubu muda wote huwa unatafakari juu ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu, juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ulimi wa Ayubu muda wote unafanya kazi ya kumdhikiri Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo ni vitendea kazi vya asili vya Ayubu. Mungu kakataa hivi vitu tusisalitiwe. Sawa Rasulullah. Ibilisi alirudi mpaka duniani. Aliporudi duniani akaenda kando kando ya bahari. Alipokwenda kando kando ya bahari akaita jeshi lake kwa sauti kali. Jeshi lilimkusanyikia, lilipokusanyikia wakamuuliza, ma asabaka ya sayyidana, umekutwa na jambo gani ye bwana wetu, tuambie. Ibilisi laana Allah akawaambia, Kwamba nimepata mimi fursa, wajadtu fursa, nimepata fursa ambayo kwamba sijawahi kuipata tangia nilipomtoa Adamu peponi. Fursa gani hiyo? Wanamuuliza. Anasema nisaidieni kwa Ayubu, faainuni ala Ayubu, nisaidieni kwa Ayubu. Wakamuuliza tuanze na lepi? Swala la Rasulullah. Ibilisi kutokana na uwezo aliojalia Mwenyezi Mungu na kundi lake la mashaitani, wakapanga kwamba kitu cha kwanza cha kukiteketeza cha Ayubu ni mali zake. Kwa hivyo vikagawiwa vikosi kwenye sehemu mbalimbali za mali zake, mashamba, sehemu za mifugo, sehemu zile za mapori yanayomiliki wanyama kama nyumbu. Ni jambo ambalo sasa hivi tukisema watu hawawezi kushangaa. Kwa nyuma nyuma kidogo ilikuwa inashangaza. Lakini sasa hivi mtu ukiambiwa kwamba anamiliki pori kwa kufuga wanyama utakataa. Si kuna Dar es Salaam Zoo si ya mtu hapa? Sasa Ayubu alikuwa pia anamiliki wadudu, wanyama ambao hawafugiki kama nyumbu. Alikuwa nao. Kwa hiyo vile vikosi vikajipanga, vikosi kazi, kila kikosi kwenye shamba fulani, kila kikosi kwenye kundi fulani la wanyama, kwa muda mmoja waliteketeza kwa moto mali zote za Ayubu. Sallallahu alaihi wasallam. Ni moto ambao zaidi ya ule uliokuwa unauona unawaka kule Marekani. Mali za Ayubu zote zikageuka majivu. Ibilisi akawa anamwangalia Ayubu, ataendelea kumwabudu Mungu au atatafuta sehemu ya kumkufuru kama tufanyavyo sisi. Tukipata madhila basi unamtafuta Mwamposa, unamtafuta si mchungaji gani, unamtafuta mchungaji gani. Mungu anamfanya Ayubu kumpa mtihani ili kujua uwezo wake wa subra. Sallallahu alaihi wasallam. Ibilisi anaona Ayubu anaendelea kufanya ibada katika msikiti wake, hana shida. Ibilisi anaona kwamba Ayubu hatetereki, haelekei kumwasi Mwenyezi Mungu kutokana na adha ile ambayo kwamba imemkuta. Ibilisi anamfuata Ayubu, anamkuta Ayubu yuko msikitini kwake anafanya ibada. Anamsemesha akiwa Ayubu bado anaendelea na swala, kwamba yeye Ayubu, bado unaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye kautoa moto juu ukaja ukateketeza mali yako, faswala rimada, huo hizo mali zikawa kama majivu, zimegeuka kuwa majivu. Bado unamuona ana haki ya kuabudiwa huyu? Ayubu anamsikia, lakini yuko kwenye swala. Akamaliza swala yake Ayubu. Alipomaliza swala yake akamwambia, ya laini, alhamdulillah, ewe uliolaaniwa, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi atani, Mungu ambaye ndio aliyenipa zile mali, thumma ahadha minni, kisha kaamua mwenyewe kuzichukua kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Ibilisi laanatullah aliondoka pale kwa Ayubu akiwa na haiba kubwa, akiwa na huzuni kubwa sana, amefadhaika. Akarudi kwa jeshi lake akawaambia kwamba tumefeli. Mtihani wetu wa kwanza tumefanyaje? Tumefeli. Ayubu anasema anamshukuru Mungu ambaye yeye ndiye aliyempa mali, bado Mwenyezi Mungu ndiye aliyechukua mali. Tumefeli, tufanyeje sasa? Akawaambia kwamba Ayubu ana watoto wengi na watoto wake wana kawaida kufanya shura katika nyumba ya mmoja wao, kama ambavyo sisi baadhi yetu hufanya, au kama unavyoona wanavyofanya hawa ndugu zetu wa Kilimanjaro, kwamba inafika kipindi huwa wanakwenda wanakutana familia nzima kwenye nyumba moja pamoja, wanajadiliana katika majambo mbalimbali ya maisha na kadhalika, pamoja na kutatuliana changamoto zinazowahusu. Watoto wa Ayubu walikuwa katika staili hiyo, walikuwa wakiamua kukaa kwenye nyumba ya mmoja wao na kujadili majambo mbalimbali yanayowahusu katika maisha yao. Sasa siku hiyo walikuwa wapo katika nyumba ya mmoja wao ambaye ni mkubwa wao anaitwa Herman. Huyu mkubwa wao akawaalika, wakakutana pamoja, wakawa wanafanya mazungumzo. Kundi la mashaitani lishabaini kutokana na uwezo aliowajalia Mwenyezi Mungu. Mashaitani wamebaini kwamba watoto wa Ayubu leo wako kwenye nyumba fulani, wakawafuata, wakafanya kikao wale, wakajadiliana. Walipomaliza kujadiliana, sasa Ayubu yeye yuko msikitini anafanya ibada, hayupo nyumbani. Ghafla kundi la mashaitani likapulizia hewa ya sumu katika chumba ambacho wale walikuwa na mkutano wao, wale watoto wa Ayubu. Wale watoto, riwaya inasema hapa walikuwa watoto 14, wanane wanaume na 6 wanawake katika kile kikao. Wale watoto wakapuliziwa hewa ya sumu, wakafa wote kwa dakika moja. Inna lillahi. Kile kifo ni kama vile mtu aliyeshika waya wa umeme, yaani wale wamekufa wamenasia kama vile wameshika waya wa umeme.
Walikuwa wapo katika hatua ya mwisho. Baada ya kumaliza kikao chao, walikuwa wanapata istiftahi. Kwa hiyo kuna mtu aliyeshika glasi kaielekeza mdomoni, akabaki hivyo hivyo mdomo wake, kwamba mkono wake unaelekeza glasi mdomoni. Mtu aliyeinamia glasi chini alibaki hivyo hivyo. Mtu aliyemwangalia mwenzake alibaki hivyo hivyo. Walikauka wote kwa dakika moja. Swala la Rasulullah. Habari zikafika kwa Ayubu kwamba kuna msiba mkubwa, wanawe wamefanyaje? Wamekufa. Shughuli za mazishi zikafanywa na watu wa Sham, watoto wale wakastiriwa wote wakazikwa. Baada ya kumaliza shughuli za mazishi, Ayubu alayhi salatu wasalam akawa anaendelea kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msikiti wake bila shida. Ilipotokea hili, Ibilisi akamfuata tena Ayubu, akamkuta anafanya ibada msikitini, akamuuliza tena, Ayubu, bado unaendelea kumwabudu Mungu ambaye ameua watoto wake wote kwa dakika moja, wote wamekufa, bado unaendelea kumuona kwamba huyu ni mtu ambaye anafaa kuabudiwa kweli? Ayubu alayhi salatu wasalam akamwangalia Ibilisi alipomaliza swala yake, akamwambia, ya laini, ewe uliolaaniwa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi atani, ambaye ndiye aliyenipa mimi watoto, thumma ahadha minni, kisha akawachukua wale watoto kutoka kwangu mimi. Almalu, ama mali, wal auladi, na watoto hawa fitna, hizi ni fitna. Fa ahadha Allahu malu wal auladi, Mwenyezi Mungu kachukua kwangu mimi mali na watoto, liyafrahu ibadati, ili kusudi niweze kumaliza ibada yake. Sallallahu alaihi wasallam. Ayubu nani hapa, Ibilisi ndo alichoka kabisa. Aliondoka akiwa na huzuni kubwa. Alipofika katika majeshi yake yale na kuwaambia kwamba tumefeli tena, wale walipomuuliza, Ibilisi alikataa kugawa kazi. Kama sasa hivi tungesema kwamba hatumwi mtu. Ibilisi kasema hapa simtumi mtu, hili sasa nalifanya mwenyewe. Kwa hiyo Ibilisi alitoka siku moja akaenda akamkuta Ayubu yuko msikitini kwake anafanya ibada, akamvizia Ayubu yuko kwenye sijda. Ibilisi alikuwa amechukua nguvu ambazo yeye anazo kwa uwezo aliopewa na Mungu. Nguvu zile ni sumu. Kwa hiyo akaichukua ile sumu akaipuliza wakati Ayubu yuko kwenye sijda. Sumu ile ilipenya katika pua, matundu ya pua ya Ayubu na katika tundu la mdomo la Ayubu. Fantafahu batanihi, ule mwili wa Ayubu ukawa kama vile umekunjuka hivi kwa ndani. Wa araka arakan shadida, akawa anatoka Ayubu na jasho jingi. Wa wajada fi nafsihi thakila, akawa anapata katika nafsi yake uzito, akawa anajiona ni mtu mnyonge mnyonge, mvivu mvivu, akawa anapata uzito. Ilipomkuta hiyo hali, baada ya kutoka msikitini akarudi kwa mkewe na kumweleza namna alivyojisikia. Mke wake akamliwaza kwa kumwambia, hiyo ni huzuni ambayo imekupata kutokana na mali zako kupotea na kutokana na watoto wako kufariki, ili hali wewe usiku unasimama kwa ajili ya Allah na mchana unafunga, huna muda wa kustarehe wala kupata raha. Ni lazima hali hiyo ikukute. Swala la Rasulullah. Rahma binti Afraim ibn Yusuf anamliwaza mumewe kwa staili hiyo. Riwaya inasema kwamba baada ya muda Ayubu akawa anapoteza marafiki, watu wa karibu yake, anawapoteza mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ule mfuko tena wa kuwawezesha ule haupo, na yeye mwenyewe hali yake imekuwa dhaifu la hali, kipato chake Mungu kashakishusha. Baada ya muda Ayubu unadhihiri ugonjwa katika mwili wake, anatoka mapele kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Mapele yale yanatoka yanashirizika pamoja na usaha pamoja na wadudu. Sawa Rasulullah. Watu wa karibu yake ndio wanamkataa kabisa na wamemkwepa kabisa. Sio Ayubu yule tena aliyokuwa rafiki wa watu. Wale wale waliokuwa wanasaidiwa na Ayubu sasa hawataki hata kumuona, wanamuona kinyaa. Wanahofia kwamba isije ikawa ugonjwa wa Ayubu ukaja ukanivukia na mimi, ili balaa na mimi likanikuta. Kwa hiyo watu wakamtenga Ayubu. Lakini baada ya muda wanawake ambao walikuwa wanamsalimia Rahma wakafika nyumbani kwa Ayubu kumjulia hali Rahma. Walipofika nyumbani kwa Ayubu wakamkuta Rahma. Walipomuona Ayubu hali yake, wakamwambia, wale wanawake wanamwambia Rahma, wanamwambiaje? Wanamwambia, ya Rahma, nahnu nahasha, Sisi tunaogopa an yasiri balau Ayubu ila auladina, lisije likafika balaa la Ayubu kwa watoto wetu. Ihriju anna zawjaka, mtoe hapa mume wako. Wa ila, na usipofanya hivyo, akhrajnaka karaha, sisi tutakutoa wewe kwa nguvu. Inna lillahi. Msiba mwingine unatokea kwamba wanafukuzwa katika mji wao, wanafukuzwa katika nyumba yao. Rahma hana msaidizi. Riwaya zinasema, baadhi ya riwaya zinasema Ayubu alikuwa na wake watatu, lakini wake wawili walitaka talaka wakaondoka, na akabaki na huyu mke mmoja Rahma. Kwa hiyo riwaya zote zinakubaliana kwamba Ayubu alimuoa Rahma binti Afraimu ibn Yusuf. Kwa hiyo Rahma akawa anaendelea kumhudumia mumewe, lakini alichokifanya ili kunusuru shari, akabeba mumewe akaenda naye mpaka katika sehemu ya dampo. Kama zamani hapa sisi tungefananisha labda kama vile Kidimu kama zamani, maana sasa hivi Kibogojela ishakuwa mji, lakini kama zamani tungefananisha kama Kidimu, yani nje ya mji kidogo, sehemu ambapo ndio takataka zinakwenda kutupwa, sio sehemu ya kuzalishia kama vile kizimba cha sokoni, ni sehemu ambayo taka zinakwenda kutupwa. Kwa hiyo akamchukua mumewe akaenda naye mpaka hapo sehemu ya Sarkini, sehemu ya dampo. Alipofika hapo akamtua mumewe, wakawa wanataka kuendelea na maisha pale. Wakaja mabwana wakubwa wengine katika huo mji wa Shamu, wakamkuta Rahma na mumewe. Walipoiangalia ile hali, maana wao walikuwa hawaendi nyumbani, ile hali ilianza kustukiwa na wake zao. Sasa wao walipokwenda kule dampo wakamkuta Ayubu yupo kwenye hali ile, wakamwambia Rahma, kwa hivi jinsi alivyo mumeo, hali ya hewa, upepo utakapovuma kuja kijijini, maanake kwamba utatoa magonjwa ya Ayubu utayaleta kijijini kwetu. Kuna wasiwasi kwamba balaa hili likawa ni la kuvamia na likatuvamia sisi tukalipata kama alivyolipata nani? Ayubu. Tunakushauri, ihmil anna zawjaka, mbebe mumeo, mbebe mumeo, ondoka naye sehemu ya mbali. Rahma hakuwa na unyonge, bali alilia sana, huku machozi yanamtoka. Akaamua kuburuzana na mumewe kuukimbia ule mji kwenda pori kwa pori, mpaka alipohakikisha kwamba hapa nilikotoka ni mbali, akamtoa mumewe na hapo kutengeneza hifadhi kutokana na miti na miba na kadhalika, alimradi papatikane hifadhi ya kufanyaje, ya wao kukaa. Alipomweka hapo mumewe, Rahma akawa anatoka sasa kwenda kutafuta kijiji kingine cha jirani yake ili kutafuta riziki. Wametoka kule hawana riziki, hawana mikoa, hawana mizigo, hawana chochote, hawana pesa. Akawa anatoka pale kwenda kutafuta riziki katika kijiji cha jirani. Haikuwa mbali sana kutoka pale mpaka kwenye kijiji cha jirani. Rahma alifika akakutana na kijiji na akakutana na wananchi wanaishi maisha yao kama kawaida. Alipofika pale Rahma akawa anatafuta ajira za kulipwa kwa kutwa. Kwa hiyo Rahma akawa anafanya ajira. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba Rahma alifanya pia ajira za kusuka, akawa ni msusi, lakini alimradi alikuwa anafanya ajira. Katika hiyo ajira malipo yake alikuwa anaambulia kipande kimoja cha mkate. Mkate tunajua mkate uko mzima hivi unakatwa katikati nusu. Kwa hiyo kile kipande kimoja anapeleka kwa mumewe, yeye anakula kule kule anakofanya ajira. Anarudi kwa mumewe anamlisha. Lakini kabla hajaondoka kwa mumewe, mumewe ukamjia wasiwasi. Wasiwasi gani? Mumewe yule ambaye ni Ayubu alayhi salatu wasallam aliporudi, Rahma, usije ukaondoka, wanatafunana wenyewe kwa wenyewe. Wadudu wale wakatafunana, wakabaki wadudu hao wawili. Wale wadudu wawili walipobaki sasa ndio shida ilipokuja, kwa sababu walikuwa wanazunguka wanatafuta nyama hawapati, na kila mtu anamkimbia mwenzie. Mdudu huyu anamkimbia huyu, huyu anamkimbia huyu. Ilikuwa sio rahisi kukutana. Wakaenda wakafika mahala wakabaki katika sehemu mbili ambazo Mwenyezi Mungu alizinusuru, nazo ni moyo na ulimi. Kama unakumbuka vizuri tulikotokea hapo, moyo na ulimi. Mdudu mmoja akaja akakaa kwenye moyo na mwingine akaja akakaa kwenye ulimi. Wakawa wanaangalia namna gani waanze kushambulia, lakini kwa uwezo wa Mungu walishindwa kula. Lakini pamoja na kushindwa kula, Ayubu alipoliona hili, ndio ilipokuja ile aya iznada rabbahu, kwamba Ayubu alipomuomba Mola wake kwamba mimi sasa hivi maswaibu yameshanikuta, nimeshasalitiwa na shetani na adhabu imeshanikabili, na wewe Mwenyezi Mungu arhamur rahimin, wewe ndio mwenye kurehemu mwenye kurehemewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu.
wa Ta'ala aliposikia ile tangazo la Ayubu, ndipo sasa Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril alayhi salam na matunda haya mawili kutoka peponi aje kwa Ayubu. Kabla malaika Jibril hajafika kwa Ayubu, wale wadudu wawili wale walio katika mwili wa Ayubu ambao mmoja yuko kwenye ulimi na mwingine yuko kwenye moyo, wakadondoka chini. Walipodondoka chini, maana hapo dua ya Ayubu kwa Mwenyezi Mungu inafanya kazi, ndivyo? Walipodondoka chini, mdudu mmoja akaingia katika maji, anaitwa alqa au ruba. Ruba mnamjua? Kuna mdudu anaitwa ruba, anaishi mitoni kwenye maji. Kawaida yake mdudu huyo ni kuleta madhara katika viwiliwili vya watu. Akikuingia na kuingia, shehe, ukichelewa kumtoa anazama ndani kwa ndani, labda ukafanya operation, huwezi kumtoa. Na yule mwingine akaruka akaenda bara, akawa huyu nyuki, kazi yake kapewa kutengeza asali ambayo kwamba ndio ponyo kwa watu. Nyuki. Swala Rasulullah. Sasa Ayubu anaishi hana mdudu, lakini wakati huo tayari ujio wa Jibrili unakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alipofika pale Jibril na matunda yale kutoka peponi, akamsalimia Ayubu. Mitume walikuwa wakimjua Jibril. Alimsalimia Jibril. Ayubu anamuuliza Jibril, Mola wangu ananikumbuka vipi? Anazungumzaje Mola wangu kuhusu mimi? Jibril anamwambia, Mola wako anakusalimu, amenituma, ameniambia ule haya matunda ili kiwiliwili chako kiweze kurudi kwenye uzima. Sawa Rasulullah. Anapewa yale matunda, Ayubu anakula yale matunda. Baada ya kula yale matunda, Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia Ayubu, ya Ayubu, kum, simama biiznillah, simama kwa idhini ya Mungu. Ayubu akasimama. Aliposimama akamwambia pale, aya inasema pale, irku rijlika, rijlika, kwamba piga mguu wako. Sasa irku rijlika, Ibn Abbas anasema kwamba hakupiga mguu mmoja, alipiga miguu yote miwili, ila mmoja baada ya mwingine, kwa sababu pale irku rijlika hadha mughtasilu bardu wa sharab, ndio aya ilivyosema, sawa. Kwa hiyo irku rijlika, kwamba piga mguu wako wa kuume. Alipopiga mguu wake wa kuume, yalichumbuka maji yenye joto ya moto, akaoga ili kuondoa maradhi yaliyo nje ya mwili wake. Alipopiga tena mguu wa kushoto, ndio haya bardan wa sharab, yakatoka maji baridi ambayo hayo akanywa ili kuponya magonjwa ambayo bado imebaki katika mwili wake, ndani ya mwili wake. Ikawa Ayubu alayhi salatu wasalam akawa ni mzima wa afya, amepona na akarudi katika umbo lake zaidi ya vile alivyokuwa mwanzo. Nini tunajifunza? Tunajifunza kisa hiki kwamba maswahibu mbalimbali yanayonikuta mimi na wewe hayawezi kwa vyovyote kumfikia Ayubu. Kweli si kweli? Ayubu aliugua miaka 18. Siku Jibrilu kabla hajaja pale, Ayubu alimuuliza mkewe yule, alimwambia Ayubu kwamba amuombe Mwenyezi Mungu, wewe ni mtume wa Mungu, muombe Mungu akufanyie shifaa ya maradhi. Ayubu alimuuliza mkewe, kwani mimi muda gani sasa hivi naumwa? Mkewe akasema sasa hivi ni mwaka wa 18. Swala la uhai wangu nimeishi miaka mingapi? Miaka 80. Ayubu akasema mimi naogopa, naona haya kumwambia Mungu aniondolee ugonjwa. Kwa sababu gani? Inaonekana nilikuwa mzima miaka mingi kuliko miaka ya ugonjwa. Swala Rasulullah. Mimi na wewe miezi miwili, wachawi 10, anaweza akawa mchawi mwingine babako, mwingine shangazi yako, watu wa mtaani pale wote wabaya. Miezi miwili tu, miwili tu. Na ukinusurika kuja kuwaona wachawi, basi utapatikana kwenda kwa Mwamposa au kwa nabii mwingine, maana manabii siku hizi wako wengi. Ndugu zangu, mimi waombe tuwe walinganiaji wazuri kwenye familia zetu. Hawa wake zetu, hasa wanawake wanaokwenda kwa watu wanaojiita manabii, wanamukhalifu Mwenyezi Mungu na wanahitaji. Sawa Rasulullah. Wanahitaji kwa sababu gani? Mitume 124,000, mtume wa mwisho Muhammad, hapatikani mtume mwingine. Alafu mtu anakuja anafunga, analeta kisingizio kwamba mimi nimekwenda kwa sababu tu ya hali yangu, lakini dini yangu mimi bwana Muislamu. Unakuwaje Muislamu wakati ushakiuka?
Nguzo za imani ngapi? Si sita. Haimi mojawapo kuwaamini mitume katika nguzo sita, si ipo? Sasa kama kuwaamini mitume wa Mwenyezi Mungu, wewe umeshindwa kuwaamini mitume wa Mwenyezi Mungu waliotajwa kwenye Qur'ani, waliotajwa kwenye vitabu mbalimbali, unakwenda kuwaamini mitume wa Mwenyezi Mungu, mitume ambao fake, mitume wa mchongo. Alafu unasema kwamba mimi nataka kwenye Uislamu bana, nimekwenda kule kwa sababu ya shida tu. Hii tusifanye. Tusifanye hivi kabisa. Yaani sisi tuwe walinganiaji wazuri, jambo hili linakuwa ni muhali. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu atujalie siwe wasikivu, Mwenyezi Mungu ajalie riziki zetu ziwe nyepesi, Mwenyezi Mungu ajalie wake zetu wawe wasikivu, wao wenye kuipenda dini. Mwenyezi Mungu ajalie atuondoe na mioyo ya kwenda kwa watu wanaojiita kwamba wanaombea, ili kusudi tuweze kupata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie vizazi vyetu viwe wenye kuipenda dini, viwe wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viwe wenye kufanya ibada ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna wal afwa minkum, alkamalu billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.